Mwanzo nilikuwa naishi Tabata, nyumba imeondoka na maji.
Allahu Akbar.
Sasa nimekuja kuhifadhiwa huku.
Na hii ni nyumba yako
Nimehifadhiwa tu.
umehifadhiwa?
Ndio hivyo, lakini ndio hivyo tangia ni mzae mpaka leo hajawahi kukaa chini.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu maalum, kipindi ambacho huwa tunajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na ndugu zetu Watanzania wenzetu, Waislamu wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa mitihani na wanapitia katika mazingira magumu sana, kiasi ambacho kwa namna moja wanahitaji msaada kutoka kwetu sisi kama Waislamu, lakini pia kama Watanzania. Leo tuko kwa rafiki yetu kipenzi, ndugu yetu, mdogo wetu, kaka yetu, yeye almaarufu anaitwa Abubakari. Ni kijana ambaye tutamjua, ni mlemavu, lakini si tu mlemavu, lakini pia ni mtoto ambaye amepata mtihani wa kuwa ni yatima. Maana yake baba yake ameshatangulia mbele za haki. Amekuwa akisapotiwa sana na kundi letu la wapenda kheri, lakini leo tumefika kama Ibun Jazar TV kuweza kutaka kujua zaidi, lakini kama ikibidi tuweze kuomba msaada kutoka kwako wewe ndugu mtazamaji, kuweza kushirikiana pamoja ili tuweze kuangalia ni kwa namna gani ama jinsi gani tunaweza kumsaidia huyu kijana, kwa sababu baada ya kufika kuna vitu ambavyo tumeweza kuvigundua ambavyo mwanzo tulikuwa hatuvigundui, na tumehisi anaumwa licha ya ulemavu, lakini pia tumehisi kuna ugonjwa ambao anao ambao inahitajika vipimo ili aweze kutibiwa. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo, nyuma ya kamera ninaye Mohamed Isa Gingi, na hapa niko na mama yake mzazi, mama ambaye kwa namna moja ama nyingine kiukweli amekuwa akiteseka sana na Abu, kwa sababu yeye yuko na Abu peke yake na hawezi kwenda popote, hawezi kufanya kazi yoyote kwa sababu Abu anahitaji, kama unavyomuona, hawezi kusimama, hawezi kukaa, kulala kwenyewe kama unavyomuona ndio hivyo, yani ulalaji wake ndio hivyo, na kulala kwake kuna muda inabidi mpaka ameze dawa ndio aweze kulala. Ni mtihani ambao amepewa na Mwenyezi Mungu, na tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama Waislamu, hakuna budi kushirikishana katika mambo haya ili tuangalie kwa pamoja tunaweza tukamsaidiaje. Tuko na mama kuweza kuongea kuhusiana na Abubakar, kijana ambaye ni mlemavu, kijana ambaye ni yatima, ambaye kwa namna moja ama nyingine tutaweza kujua hali hii ilimwanza akiwa wapi. Na mama, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Vipi hali?
Namshukuru Allah.
Jina lako?
Mimi naitwa Sofia Rashidi.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi kwa sasa hivi ni mkazi wa Kazole, Kazole mjini. Mwanzo nilikuwa naishi Tabata, nyumba imeondoka na maji.
Allahu Akbar.
Sasa nimekuja kuhifadhiwa huku.
Na hii ni nyumba yako
Nimehifadhiwa tu.
umehifadhiwa? Na nadhani ndugu kuna kitu unakipata. Mama alikuwa anakaa Tabata, lakini amekuja huku kwa kuhifadhiwa. Hiyo ni changamoto nyingine saa tena ambayo inabidi tuifikirie kinaga ubaga katika kuhakikisha kuangalia tunaweza tukafanyaje. Naam, kwanza tunataka tujue historia ya Abu. Abu alizaliwa mwaka gani na alizaliwa kiwaje?
Yaani Abu amezaliwa 2006. Mpaka sasa bado sijahesabu miaka yake, naona kama 19. Na sasa mpaka sasa hivi ni bado kujinyonga nyonga, nimehangaika mazoezi Msasani, Muhimbili, na huku nilikuwa nafanya biashara soko la Kariakoo, huku naenda na mtoto, huku naenda kliniki, nilikuwa napambana mwenyewe. Sasa nimekuja kuchanganywa sana baada ya soko kuungua na nyumba imeondoka na maji, kweli nikaingia katika hali ya ugumu.
Pole sana mama.
Ndio nikakutana na wao vijana wa madrasa, wakawa wananisaidia. Mimi nashukuru kwa Allah, Kile unachokifanya Mwenyezi Mungu
Au vijana samani, au vijana wa madrasa ndio hawa wapenda kheri.
awapenda heri hawa. Ehe. Basi na mimi ni wakati wa sensa walikuwa wanaandikisha, ndo alimkuta yule, sijui anaitwa nani jina lake, na yeye ndo aliofanya kunitambua. Sasa wakati wa sensa walikuwa wanamwandikisha Abubakari.
Naona kama hajakaa sawa. Hebu mweke sawa. Na hali ya Abu kama unavyomuona ndugu yangu, dakika mbili hivyo anavyo hawezi kulala. Ni mlemavu wa miguu, ni mlemavu wa viungo, lakini pia hata kuongea hawezi. Na dakika mbili kashakaa vibaya, mamake inabidi amgeuze. Ndio maisha ambayo kila siku Abu na mama yake wanayapitia. Kibinadamu huwa tunasikia story tu kwamba watu wanawakimbia watoto wao. Kibinadamu unaweza ukamkimbia kweli mtoto, lakini ukimkimbia mtoto alafu nini ambacho kinaweza kikafata? Kwa hiyo ulikuwa tunazungumzia Abu, kuzaliwa kwa Abu.
Kuzaliwa kwa Abu nilichelewa kujifungua, maana mimi nilivunja chupa Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndo nimemzaa mtoto asubuhi. Akawa hajalia, ametoka tu hajalia. Baadaye wakaniambia mtoto wako hayupo duniani. Mimi nikasema Mungu, ulikuwa unaniotesha mtoto wa kiume, iko wapi? Basi nimekaa pale, tumekaa kama masaa 3. Baadaye wakasema mtoto wako kaamka. Nikaenda kuangalia, kweli ni mtoto wangu, kwa sababu amfanana na babake. Ningekuwa sijamjua vizuri ningesema sio kwangu, kwa sababu kulichukua masaa mengi, lakini mtoto wangu. Ndio hivyo, lakini ndio hivyo, tangia nimzae mpaka leo hajawahi kukaa chini. Homa na yeye. Sasa hivi kinachomvuta sana sehemu za kama sehemu za siri ndio zinamvuta sana. Yaani kama
Kwa hiyo hilo ni tatizo jipya.
nilitatizo hili tangia mwanzo lipo, lakini madokta walikuwa wanasimamia kwenye ubongo. Lakini Msasani waliniambia huyu hana utindio wa ubongo. Kwa hiyo sasa iko kitu iko kikwa ndani yake, lakini hakifahamiki vizuri. Hospitali alisema Muhimbili kwamba akitiwa kisu sio itakuwaje, atakuwa anani.
Kwa hiyo Muhimbili pia ulishia kumpeleka.
Niliwahi kumpeleka.
Vipimo vyao walisemaje? Acha hiyo ya kwamba anaweza kufanyiwa operation.
Mimi naona hajafanyiwa vipimo. Wao wamemwangalia kwa macho tu hivyo, anasema huyu sio kumuingiza kisu. Ndio alivyofanya. Lakini kwa kweli huyu mtoto anaumwa. Kuna kitu kinamsumbua. Yaani ni saa zote anavutwa, anavutwa, hata kulala imekuwa shida. Hata
Sasa kipindi ambacho ulikuwa unafanya kazi, umesema ulikuwa kuna muda kipindi yuko mdogo, ulikuwa unambeba mgongoni, unaenda karia wapi ilikuwa ni?
nambeba mgongoni. Mpaka hata hivi na picha za kufanya biashara naye nilikuwa nafanya naye. Labda nizilete uone. Nilikuwa nafanya naye biashara ya nyanya na yeye yupo hapo hapo.
Tutaziona inshallah, tutaziona. Hali ndio ilivyo na ni mtihani ambao mamangu ameweza kupewa na ni wallahi Abu ni miongoni mwa watoto vijana ambao walisukuma sana sisi kuanzisha ili kundi la wapenda kheri na kuweza kuomba nguvu kwa ndugu na jamaa ili mradi tuendelee kumsaidia. Na hapa niko na mwenyekiti wa wapenda kheri, tutaweza pia kuongea naye kiumaalum kabisa kujua hali ipoje. Mama Abu, wewe unakaa na Abu. Unaweza ukawaeleza watazamaji ugumu gani unaopitia kutokana na mtihani aliokuwa nao Abu?
Mimi naomba kwa Tanzania wenzangu, waumini, watu wa Mungu wote ambao wanaona mimi na tatizo hili, kama kuliona machoni mwenu, naombeni tu msaada wenu, kampani ya kupata kumlea huyu mtoto ili tuendelee na maisha, kwa sababu kila kitu ni hapo hapo, ni kunyanyua. Na hata nikisema nisogee sehemu nyingine, labda kama ni biashara iwe hapa hapa, lakini sio niende mbali. Kwa hiyo hata hapo unamuona hivi ni kwa sababu nimekaa naye kwa wakati hao wapenda na heri wakinihudumia hudumia mimi hapa.
Kwa hiyo sasa hivi msaada mkubwa unaowapata ni kutoka katika wapenda kheri.
Ndio hapo, ndio hapo.
Hakuna msaada mwingine wowote.
Hakuna msaada mwingine.
Ndo hapo na ndio mimi naweza kufua. No, ukiona nguo safi na wapenda heri ndo wananifanyia mimi mpaka nafua. Kwa kweli nashukuru sana.
Mama Abu, pole sana kwa yote, lakini ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na naamini unalipwa kwa hiki ambacho unachokifanya, kwa sababu kuna baadhi wanawakimbia watoto wao. Mama Abu, nikuulize swali la msingi. Unahisi ni biashara gani unaweza ukaifanya ukiwa nyumbani na ukiwa na Abu, watazamaji waweze kusikia na wapenda kheri pia waweze kusikia?
Yaani hapa ningeweza kufungua labda saa mikando hivyo, wanasema kwamba inakamatwa. Sasa ndio naweza nikafanya kitu cha biashara hapa hapa nyumbani. Sasa
Nadhani pia tunaweza wengi tunaoangalia tuna uzoefu. Mama nadhani kama ulivyoona alitaka kufungua biashara ya mkaa lakini anasita kwa kuwa mkaa lazima nadhani, lakini watu wanafanya biashara hizo, labda tunaweza tukafuatilia kama kuna njia yoyote ya halali, vibali. Kwa hiyo kwa mfano ikatokea kwamba hiyo biashara kwamba inaruhusiwa na vibali vikapatikana, unahisi hiyo biashara inaweza kukuingizia chochote?
nikinunua kwa bei nzuri na niingizia, si nitakuwa niko hapa hapa na nauza hapa hapa na muangalia mtoto hapa nyumbani.
Kuna biashara nyingine labda kuna kitu kingine ambacho labda unafikiria unaweza ukakifanya na ya acha mkaa?
Naweza nikauza hata hizi nyanya humu nikafungua kisehemu hapa hapa.
Yes, labda tuzungumzie sio nyanya, genge.
Genge.
Tuzungumzie genge. Kwa hiyo ukipata, yani kwa sababu naangalia area hii hapa, yani sehemu hii hapa, ukapata mtaji wa genge, unaweza ukakusaidia.
Inaweza kanisaidia kwa sababu mi idea ya biashara ninayo.
Idea ya biashara unayo. Genge kwa mfano shingapi
Yaani genge sasa mimi ndio sitojua kwa sasa hivi vitu si vinapanda hivi vinapanda hivi. Nikipata msingi hata 500,000.
unaweza ukaanza nayo?
Nikaanza nayo alafu nikafanya kujenga genge lenyewe.
Genge lenyewe linaweza likawa kama genge duka, si ndio?
Kama kitu kama hicho.
Genge duka ni zuri zaidi. Maana yake genge duka linakuwa na vitu vile vya gengeni, lakini kuna baadhi ya vitu vinakuwa vya dukani kama vile nini na kadhalika.
Iwe hiyo laki.
Naam, ndugu mtazamaji, mimi nadhani hili ndio la kuanza nalo. Ndio la kuanza nalo. Unajua kupewa nako kwanza kuna yani kupewa pewa ni bora umwezeshe mtu kiuchumi awe na kitu anachokifanya, hata kama siku kuna siku ukakosa, basi kwa namna moja ama nyingine insha Allah unaweza uka nini. Mimi nadhani sisi kama wapenda kheri, nahisi mwenyekiti atazungumza hapo, lakini nahisi kituo kinachofuata ni kuitafuta hiyo 500,000 ipo wapi, tuipate na tuhakikishe Mama Abu sasa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anapata genge lake kama alivyosema yeye mwenyewe. Tunaweza tukaongea pia na wadau wa kheri ambao wanatusapoti kuitafuta hiyo 500,000, na inshallah tukishapata hiyo 500,000 sisi ndio tutakuja kushirikiana na Mama Abu kudesign hilo genge, na walillahi alhamdulillah kamilika, basi itakuwa ni kheri wewe kuweza kuliona.